Karibu tena. Sijui karibu kwa lugha yako ambayo kwamba unaifahamu na unaweza sema kivipi?
Karibu tu, karibu tena, ahlan wa sahlan.
Ahlan wa sahlan wa marhaba. I think nimepata.
Hapo umepata kabisa.
Shika mguu.
Asante sana.
Karibu tena mpenzi wangu mtazamaji, okay, msikilizaji, usije ukaachwa nyuma. Ni kwamba tupo ndani ya The Impact na tunazidi kuangazia kitu ambacho kwamba kinakugusa wewe in one way or another. Sisemi la ziada, it's 95.0, a station that it's with a difference, IQRA FM. Kuna swala zima umelizungumzia, mzazi kutoangalia yale mafanikio lakini kuona dosari.
Ndio.
Unapata kwamba mimi nitakuja hapa nitatenda matendo mazuri sana, eh? Nitakuja hapa tutaongea na wewe vizuri, eh? Tutafanya everything vizuri, lakini nikikosea kidogo, basi wanadamu watanipata na hili kosa. Mfano mzuri umeongea hapa, lakini ukasema neno moja vibaya, unasema ukishrabu, basi utatengezewa meme, sijui memes zinaitwa hizo nyingi, ile dosari.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Kwa nini mbona tunazingatia masala kama hayo?
Nafikiria katika mwanadamu maumbile na vile tulivyokulia na culture na vile tuko tuna focus sana kwa makosa ya watu kushinda mazuri aliyoyafanya. Na hii ndio pale tunataka kubadilisha hii narrative. We want to change this narrative whereby we look at the many good things you have done rather than looking at one thing ile ambayo ni makosa umefanya. Umeelewa? Mfano, mwalimu anaingia darasani, ana karatasi kubwa nyeupe, alafu anaweka dot moja nyeusi pale katikati, alafu anauliza wanafunzi kwa darasa, mnaona nini hapa?
Mimi nitakwambia naona doti nyeusi.
Unaona wote wanaona ile doti nyeusi ambayo iko pale katikati, lakini mbona hamujaona ile sehemu yote kubwa ya karatasi nyeupe? Ama kanzu yako umevaa vizuri siku ya Ijumaa, kanzu nyeupe umevaa vizuri, alafu kidogo tu inaingia kama ink hapa kidogo. Jamaa atakuja mwenzako baada ya swala atakwambia bwana, hii nini bwana? Ona, hii kila mtu atakayekuja ataona ile doti moja tu imeharibu hapo kidogo kanzu yako, doti kidogo tu ya ink, pengine uliweka kalamu kama hivi hapa juu, lakini kanzu yote huku kwengine nyeupe na imepigwa pasi vizuri.
Sikia, imeharibu hapo kidogo.
Hasa katika masala haya, hii ndio katika nature ya wanadamu wengine, lakini sana sana ni mimi na wewe na wengineo tuanze kubadilisha hii narrative.
Kuna yule aliyesema kwamba kizuri kizuri ni kizuri na kinasifika, lakini kibaya kina mshindo.
Yes.
Wajua, tunapoangazia haya yote lazima tuangazie hiyo part pia.
Ndio.
Kizuri ni kizuri na kinasifika, lakini kibaya kina mshindo. Sasa tutaondoaje hizi dosari ambapo tutasema okay, it's okay. Sisi kama wanajamii tumeamua kwamba kuanzia leo solidarity forever, hatutaangalia
Tutaongea mazuri na tutaongea kwa positivity side.
tukiona dosari tutaiassume kwamba tutaona dosari, but at the end of the day itapita siku ngapi tutaona dosari?
Ndio.
In reality speaking.
Ni kwa sababu umekulia hapo, umelelewa hivyo. Hasa wewe kubadilika inaona ni ngumu sana, kwa sababu utarudi kwa zile tabia zako. Lakini iwapo tumechukua watoto 100 tukawalea katika mahali, tumekufunga mahali kama kwa compound fulani, wasitoke wakaingia katika community ya hawa watu wengine, na tukawalea wale watoto kwa kuangalia tu ile nyeupe yote na sile ile nyeusi moja, basi nitakuhakikishia wao wakitoka nje watashangaa sana na nyinyi.
Mfano mzuri tunaweza sema kwamba malezi yana athari katika ule uelewa wa swala hili zima.
Sana. Yes, malezi yana athiri sana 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 yako.
Okay, unajua kuna sababu fulani ambapo kwamba tutazungumzia siri. Kuna ile hadithi ambapo kwamba sijui hadithi nyingine very common sana, sungura alipita mahali kuna zabibu,
Ndio.
na unaona umecheka kumaanisha unajua.
Aha.
Akachukua jiwe, ana njaa sana na anataka zile zabibu, anazitamani sana zile zabibu.
Aha. Aha.
Akaanza na jiwe la kwanza kupura zile zabibu, zabibu hazianguki.
Aha.
La pili, la tatu, akaenda basi, kaenda akaenda, akazikosa zile zabibu.
Ndio.
Mwishowe akasemaje? Zabibu zenye ni nini?
Haziko ni mbichi, they are unripe.
Zabibu zenyewe hata ni mbichi, hazijaiva. Tunaweza kwamba umeona kanzu ile pale iko na kidoa kidogo, sema kanzu yenyewe bana iko na kidoa, kisa na maana umeikosa.
Ndio, ndio.
Huenda ikawa hiyo ni sababu.
Hiyo inaweza kuwa katika masala haya ya kusema kuangalia sana katika dosari, umekosa kitu pia ukakikosoa, kwa sababu unataka kujipatia comfort kwa moyo wako kwamba nimekikosa kile kitu, lakini siumie sana.
Yeah.
It is
Unanipa ni mfano mzuri. Kuna rafiki yangu fulani
lakini ukweli wa kwamba ulikuwa unazitaka zile zabibu.
apart from zabibu, niko na rafiki yangu fulani, tulikuwa tuna katika yale matembezi matembezi yetu. Bahati nzuri, sijui ni bahati nzuri ama bahati mbaya, mimi niliokota shilingi 10.
Ndio. Ndio.
Unajua wakati fulani bana, mkiwa udogoni pale, shilingi 10 ni pesa nyingi sana.
Ndio, ndio.
Kuokota ile shilingi 10 pale, tukawa ni wenye kushindania ile shilingi 10. Tukienda mbele, yeye akaokota dala. Sasa yangu ilikuwa ni shilingi 10, yake ni dala. Sasa kukakuwa na ule ushindani, akasema kwamba hata shilingi 10 ndogo, dala kubwa. Unajua shilingi 10 sijui unapata lile dala kubwa lile liko na makona makona, ukifananisha na shilingi 10 gani kubwa?
Naifahamu. Ndio, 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 ile shilingi 5 kubwa. Ile dala kubwa.
Sasa mimi nikaendelea end up kumpatia shilingi 10 nikachukua dala. Sasa okay, in such kind of perspective, tumepata kwamba kuna ile dosari ambapo kwamba kizuri kipo lakini kuna dosari, lakini sababu ile mentality yetu tume grow up kuona ile dosari, tunaweza sema kwamba tuta end up kubelieve kwamba dosari is good kuliko ile kizuri.
Sasa hapo ndo nataka sisi kama wazazi, sisi kama jamii nyumbani tuanze kubadilika. Wakati mtoto amepata A katika Kiswahili, akapata A katika English, pengine akapata C katika mathematics, akikuja katika pengine sciences akapata kama D, pengine sio mzuri, iko hivyo. Sasa wewe kama mzazi ukipata results kama zile, wewe inaanza kufaa kumsifia, maanake yule mtoto ujue ametoka shule, anakuja nyumbani akijua atafanya nini, atapigwa, atafanya hivi because ameanguka, pengine the average mean score pengine imeshuka chini, lakini unaanza kumsifia kwa yale mazuri, unaanza kumwambia mashallah, umepata vizuri, congratulations, unamkumbatia hapo, umepata ngapi?
Ata ndio.
Umepata A. Hii umepata ngapi? Umepata A. Tayari unamweka katika ile mood ya psychological kwamba positivity is what my mother or my father wants. Sasa sisi kama nyumbani, wazazi wote wanaonisikiliza, mama, baba, angalia uzuri zaidi, angalia uzuri ya yule mtoto before ufike pale katika ile D alopata katika sciences, alafu unakuja unamwambia sasa, hapa kidogo naona umeteleza katika hii sciences, unafikiria ni jambo gani ambalo tunaweza kusaidiana tupate A next time? Unamwacha yule mtoto akutolee solution. Ndio pale nakwambia we are creating leaders who when they make a mistake they should come up with the solution. Wacha yule mtoto akwambie, mtoto mwenyewe atakwambia, mama, hapa mimi niko weak kwa upande fulani, upande fulani, nataka tuition ya upande fulani, upande fulani, pengine subject fulani katika hii sciences ndio inaniangusha hapa, anatomy pengine ndio inanibwaga pande hii ya huku, lakini kwa haya mengine unanielewa. Lakini sasa hapa
Nakuelewa, lakini sasa kuna sababu moja
sasa unajua hapa ndo tunataka
unafanya na kuelewa, alafu narudi na kuangalia tena vizuri. Umezungumza kukuelewa, alafu ukazungumzia anatomy. Udaktari ushauvaa ama ni soon tuta
kufanya kazi sana kwa hospitali, kwa sababu kuna mwingine alikuwa ananiambia yeye ni mzuri pengine kwa botany, ni mambo ya miti haya, na pengine sasa ukuje katika anatomy, ndio hivyo katika maneno kama ndio hayo bana, ndio hayo.
utaturudisha kwa biology sasa. Haya, anyway, hasa katika masala mazima haya ya what is the conclusion ya hasa huu mjadala wote in terms of positivity and negativity, Mosoki ukimwadress yule msikilizaji pale nje.
Tutaanza kwa kusema, tukimalizia kwa kifupi, ni kuwa ningewasihi sana wasikilizaji, watazamaji, ya kwamba ni muhimu sana if you want to get leaders of tomorrow, ile ambayo tunaosema we should start nurturing them from today.
Okay.
Lazima tuanzie leo, na hakuna kusema tushapitwa na wakati. Hapana, tukianza leo Tukabadilisha hii narrative ya kuchange leaders tunaowakuza na ku dwell more on the positivity side rather than on the negative side. Ukikuja ukishikilia sana kwamba tushikilie sana mambo mazuri yanayotendeka kuliko mabaya yanayotendeka, basi tutaweza kupatia watoto wetu confidence, tutawapatia watoto wetu akili ambayo itakaofunguka na watakuwa na uwezo wa kusema na uwezo wa kujiamini na uwezo wa kusema mi nitakuwa lolote na nitafanya lolote. Yes.
Aya, asante sana mpenzi wangu msikilizaji. It's been a very nice conversation with Mr. Abu. Unajua paka inafika mahali nasema nataka kukuta Dr. Abu because the way you sit like a doctor. Uliniambia pilots wanatembea
Miguu kidogo aside part.
Nishashika. Tutaanza kutembea hivyo. Msikilizaji wangu, thank you, thank you, thank you. Asante sana kwa kuweza kujumuika nasi all this time. Kumbuka it's just the beginning. It's not the end. Na kama tumeambiwa kwamba mkoko ukialika maua ujue kwamba pia samaki unamkunja angali mbichi. Ule mtoto wako ama yule kijana wako mfunze kuona the positive part of the positive aspect of something instead of the negative aspect of something. Hapa ndio itakuwa tunajenga jamii, na yote tu unayapata ndani ya The Impact ikiwa ni 95.0 IQRA FM. Sisemi la ziada, tukutane the next part. Salute.